Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Ni yule yule kisauti wenu Sera. I hope by now hii sauti haiwakeri tena, bali inawaletea maumbea ambayo mnayakuta na kusema kweli kweli Original East Media wako on top, on top of the game. Leo bwana, tunaye mwanadada Rose Ndauka na mumewe ambao wamejikuta nao kwenye sakata la mahakama, yani wameshtakiwa. Na chanzo kikubwa cha Rose Ndauka na mumewe kushtakiwa, kwanza kabisa ni kwamba biashara wanaoifanya kina Rose Ndauka hiyo ya majenereta, wamekuwa wakikopa alafu wanafanyia kazi, yani kama vile unaenda kukopa mzigo unafanyia kazi, alafu unapofanyia kazi basi mteja akija unatakiwa basi urudishe pesa ya watu na ubaki na profit. Lakini wao wamekuwa mteja akifika na mzigo walishakopa, wanatumia hiyo pesa kwa bata huku kule na madeni yanabaki vile vile. Kitu kingine kikubwa ambacho kimefanya akina Rose na mumewe wapelekwe mahakamani ni kwamba wanawanyanyasa wafanyakazi wao wa hiyo kampuni. Yani kuna mfanyakazi mwingine juzi alipata ajali akiwa kazini, ajali ya pikipiki, na akina Rose wamewatelekeza. In short, Rose Ndauka na mumewe wanawafanyisha wafanyakazi kazi bila kuwapa overtime. Kwa hiyo watu wanafanya kazi mpaka saa 8 usiku, hakuna anayepewa overtime, hakuna anayelipiwa mafao, hakuna ambaye analipwa mshahara mzuri, na bado wamekuwa wakicheleweshewa mishahara. Yani in short, Rose na mume wake wanaishi maisha ya kitapeli tapeli, kukopa huku kulipa huku na kulipa huku na kukopa huku. Kwa hiyo hiyo imewaingiza matatani. Kwa hiyo maisha wanaoya display Instagram ni maisha feki, wananuka madeni kwenye maduka, wananuka madeni ya wafanyakazi. Hii imekuwa mambo ni mabaya, kwa sababu wao wanataka kuonyesha mitandao kwamba they are just perfect family, they are doing yani alright, kila siku photoshoot, mambo kama yote, lakini nyuma ya pazia ni kwamba wana matatizo mengi sana. Huyu ndo kijana ambaye alipata ajali na kampuni yao hiyo, alipata ajali akiwa kazini na kampuni ikamtelekeza. Na apart from that, wafanyakazi wengi wa pale wamekuja kulalamika kwamba apart kupewa mshahara mdogo, pia mishahara yao inacheleweshwa, alafu hawana mafao, hawana overtime. Na unaweza ukawekwa kazini mpaka saa 8 usiku kama kuna kazi ya kiufundi, na bado kesho ukahitajika kuingia kazini asubuhi alfajiri, na ukichelewa basi ni utatukanwa kama mtoto mdogo. Yaani unaambiwa manyanyaso wanaofanyiwa pale wafanyakazi ni mengi sana. Hivyo walikuwa wanatamani kama kuna kiongozi wa serikali anayesikia hii habari basi afanye ziara ya kushtukiza na kuwatembelea hao wafanyakazi wa Rose Ndauka. Sisi na Original East Media tunasubiri kuona hiyo kesi mahakamani itaendaje na kama Rose na mme wake watafikia wapi kwenye swala zima la madeni. Usisahau kuhit subscribe button na notification bell kubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye.